Kumweka mtu mmoja awe ana kwanza kiatu tunawaachia, hatutaki tena kiatu. Sisi tunataka makombe, ndo mfumo wetu. Kiatu sisi hatukitaki. Sio walikuwa wanataka kiatu, walikuwa wanataka ngao. Ngao tumewaachia, kiatu tunawaachia. Sisi tunataka makombe yetu haya na tunaitaka fainali ya CAF. Hatutaki akabwe mtu. Ukimkaba Maxi unafungwa na Aki, ukimkaba Ki atakufunga Pacome zozote. Utamkaba nani Yanga? Yanga hatukabiki na haturuhusu bao.
Konkone.
Konkoni ndo yule pale anapata dakika 10 anaweka. Leo katia kamba pale. Ile siku afunga, lakini marefa naona hawakuona vizuri, tukasema fresh, si hatung'ang'anii magoli. Hata tukikufunga goli la katikati ya kiwanja ukitukatalia hatulalamiki. Ndo Yanga sasa hivi ilivyojengwa. Kwa hiyo tupo kwenye mipango mizuri. Nadhani hatutaki kuwa na mfungaji bora. Si tunataka tuchukue makombe yetu kwanza. Mwakani tunataka kiatu, lakini mwaka huu tunataka tuwafunge, tuwanyooshe. Tukite
Wenzenu washaanza kuposti kwamba wanasikia baridi kule juu.
baridi. Hasa si wanaongoza kwa sababu Yanga hajacheza. Kwa sababu Yanga leo tumecheza tu. Tuna magoli mangapi?
Matano.
Nafikiri ndio timu yenye magoli mengi.
Ndio.
Hakuna timu yenye magoli mengi kama Yanga. Mechi ngapi?
Simba na goli 6.
Mechi moja, sita za kufungwa wamefungwa mbili. Kwa hiyo ni 4. Goal difference wanazo 4. Sisi tunazo 5. Kwa mechi hii tukifunga nyingine tukipiga 5. Hesabu rahisi kabisa. Jiongeze hapo. Tuko kileleni kwa goli ngapi? Goli 10. Sasa inategemeana JKT anakujaje. Akija kwa kucheza anakuja kupigwa hata 9. Kwa Yanga hii hapa, mimi sidanganyi, mimi huwa siongei uongo.
Pole na safari ya kutoka Djibouti mpaka Tanzania. Leo mnaanza mchezo wenu wa kwanza. Mna mbwembwe nyinyi?
Tuna mbwembwe kwa sababu haya mashindano ni ya kwetu na yameandaliwa kwa ajili yetu. Ndio maana unaona haya yote yanayofanyika ni kwa ajili ya Yanga tu. Hata timu au timu zingine au mechi zingine zilipokuwa zinaendelea palikuwepo bado hapajaanza ligi. Leo ndio imeanza ligi rasmi kwa sababu wale wenye kombe lao wamecheza leo. Ndio maana unaona ukubwa wa Yanga na ukubwa wa timu ambayo imeenda kucheza leo imeenda kudhihirisha. Huu mji wote umesimama. Sio mechi zilizopita. Leo ndio ligi imeanza rasmi. Ndio.
5 KMC kachezea. Mlimpania ama mlitaka kuonyesha kwamba leo ndo tunaanza ligi?
Sio kumpania, hicho ni kiwango ambacho tunacho cha standard na bado tutaendelea kwa sababu tulidhamiria sana kufundisha au kuzielekeza au kuzipa elimu timu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu na timu ambazo zinashiriki ambazo tunacheza kwenye makombe pamoja, kwamba tunapocheza nao ni lazima tutoe dozi au tutoe elimu. Elimu hii ndio inaenda kufanyika kwamba bwana, mpira unachezwa hivi na kinaenda kufanyika hivi. Ijapokuwa hapa nyuma siku mbili tatu ilikuwa inazungumzwa sana nafasi ya striker au ilikuwa inazungumzwa sana kwamba timu haiperform kwa upande wa mbele, hapatikane magoli, lakini huo ugonjwa kiufupi umeshaisha. Yoyote sasa hivi anafunga na yoyote anaweza akaasisti na yoyote anaweza kuipa timu matokeo mazuri kwa magoli mengi. Kama leo umeona mtu kala 5 bila.
Pacome tu anafunga goli lake la kwanza, lakini anacheza mpira mkubwa sana. Unaweza kuzungumzia kwa Pacome?
Yule ni MVP. Ina maana ukiona umesajili mchezaji kama yule mwenye quality nzuri ambao pale alipokuwa anachezea walimpa tunu kwamba yeye ndo mchezaji bora na ni mchezaji ambaye ameweka kwenye viwango vile.
Rais anapita yule.
Naam.
Rais anapita. Nini kumwambia?
Kwangu mimi nampa heshima kwa sababu tayari yale ambayo tulikuwa tunadhamiria kuifanya ameyatenda na amefanya kazi kubwa sana. Hilo ndo kubwa zaidi. Yale aliyotuahidi ndo kashatimiza. Naam.
Una nini la kuambia labda watu upande wa pili ambao walikuwa wanazungumza sana?
Kiufupi tu ninawaambia kwamba mpira unapoenda kuchezeka sio mpira ule ambao wenyewe walikuwa wanategemea, mpira wa magazeti, mpira wa maneno, mpira wa media. Sisi tunacheza mpira wa carpet kama leo tulivyodhihirisha. Tunasema bwana tumewaleta wachezaji professional kwa East Africa na dunia nzima wanatambulika. Ndo haya leo tumeenda kuyaonyesha. Angalia Pacome, Konki na wengine wamecheza mpira mkubwa sana ambao watu wengi walikuwa na uhitaji kwa sifa ambazo Yanga imefika na Yanga inaendelea kutoa elimu katika mpira wa soka Tanzania.
Simba anaanza goli 4, anafuata na 22.
Naam. Ndio.
Wewe unaanza goli 5.
Naam.
Tutegemee kuna mtu anafungua 10 7 na kuendelea.
Simba ameanza goli 4 lakini karuhusu 2 na kafungwa na mtoto mdogo ambaye mimi ndo nimemlea. Kwa hiyo hiyo biashara imeshaisha, lakini ukirudi kiwango alichocheza tena na Dodoma Jiji ni kibovu zaidi. Kwa hiyo wale wakikutana ni sawa sana pipa na mfuniko. Sisi tumeonyesha uwezo mkubwa kama hii jinsi tulivyokuwa tumedhamiria na tulivyoacha kiwango. Kwa hiyo hiki ndo kiwango ambacho tunaenda Kukiendeleza. Ina maana sasa hivi kama ni Saudi Arabia basi ndo inapatikana kwa Yanga hapa. Ina maana sisi tunaleta mastaa wote ambao wanajua mpira. Kwa hiyo Yanga ni sehemu tegemeo kwa wachezaji, tegemeo kwa soka ya Tanzania na pia tegemeo kwa kuinua vipaji vya wachezaji wa hapa nchini na Afrika nzima. Ndio maana panafanyika kimbilio la hapa.
Bwana, asante White.
Hapa moja sana.